Shida ni hapa, maji yakipita yanatuama kabisa hapa. Tupate walau mifereji, Mheshimiwa Mwenyekiti. Hapa kuna wapiga kula mheshimiwa wa kutosha. Sisi tunahitaji kupata na sisi huduma stahiki.
Hapa si ni TARURA hapa.
Barabara ya kuingia na kutoka hivyo. Barabara kuingia kutoka hakuna. Ukienda hapa Mheshimiwa Mwenyekiti na gari yako upiti hapo. Nenda tu na gari yako ile kuuza. Hapo haipiti Mheshimiwa Mwenyekiti.
Ile si ni TARURA ile.
TARURA huko ni
Hata hichi ya TARURA mkurugenzi sasa tunapata mapato. Tunakusanya. Sasa tunakusanya si uboreshe. Ni utaratibu tu, hicho kilio chao ni kidogo. Lazima maana ambapo una
Habari
Salama huko?
nzuri bwana, mnaendeleaje hapo?
Tunashukuru, tunapambana na
Nipo soko la Mnadani leo na watu wa halmashauri, lakini kuna changamoto ya barabara ya nyuma huku,
nyuma ya soko.
Nyuma ya soko haipitishi magari, haina, yani ni changamoto. Sijui mna mpango gani?
Ngoja hiyo tuangalie kwenye hii mkandarasi wetu ambaye yuko hapa mjini Malagarasi, tuone anaweza kaifanyaje, japo haikuwepo, lakini tuone jinsi ya kuingiza kwenye hii kazi za mwaka huu.
Lakini unaijua
Si nyuma ya mnada?
Nyuma ya mnada.
Naijua, lakini kuja kuiconfirm tena leo, kuiangalia vizuri.
Wewe saizi uko wapi?
Mimi sasa hivi nitoka lunch.
Una gari unikute hapa?
Haya, ngoja nije.
Njoo nikute hapa. Najua lazima tuwasi iwe ya dharura, kwa sababu hapa uhitaji ni mkubwa. Nadhani hata pia na barabara zenu zinatakiwa ziangalie na uhitaji. Uhitaji ni mkubwa. Sasa watu wamefikia sehemu wamelikimbia eneo la biashara sababu ya tunatoa gap sasa kwa halmashauri yetu kukosa Fanya hii dharura fedha kwa ajili ili soko letu ni lazima tukubali.
Kwa bajeti hii, yaani bajeti tulionayo tutaangalia barabara kuondoa sasa hivi.
Na hata ukisema malalamiko na wewe unasema tu yalikuwa kuna maelekezo yalitoka. Hata changamoto hii tumeiona.
Ndio.
Choo ulisema hakipo, lakini choo kipo. Tatizo la choo ni namna gani kiendeshwe. Sasa nadhani halmashauri na ninyi wafanyabiashara inabidi mkae muone kile choo kinatumikaje, lakini kwa maana ya choo kipo, shida ni namna gani kinaendeshwa. Changamoto yenu hii nimezungumza na mkurugenzi.
Ndio.
Huyu yupo hapa kwa niaba ya mkurugenzi, ndio mkurugenzi.
Ndio.
Kwa hiyo tumekubaliana mpaka wiki kesho hii changamoto wao wameitatua. Mtu wa TARURA amekuja, tumeona kule kuna sehemu kifungu hakipo, lakini kuna sehemu anaenda kuchakata kipatikane kwa uharaka na kule kufanya nini kimwago.
Ndio. Mwago.
Mimi hapa tarudi Ijumaa wiki kesho kuona tena hatua imefikia wapi.
Karibu, karibu sana. Karibu sana mkuu.
Lakini Jumamosi si mna kikao, nimemwomba mkurugenzi ikibidi na watu wake wa biashara nao, au ni kikao chenu pekee?
Ndio. Ni private mkuu.
Ni private, basi mtaendelea nacho.
Tunakushukuru.
Lakini kwa maana hii, lakini kuna changamoto pia halmashauri kwamba watu hawalipi ushuru, na mimi nimewaambia ukitaka haki timiza wajibu. Kwa wao watimize wajibu wao na ninyi na wao wadai haki yao kama halmashauri.
Na sisi tutimize wajibu wetu.
Tumeelewana?
Ndio.
Kwa hiyo tumeshakubaliana. Mimi wiki kesho tutakuja.
Asante.
Iwe kama timu au iwe kama peke yangu tutakuja. Ili kuona.
Tunakushukuru sana.
Huyu mzee ana namba. Ukiona mpaka Ijumaa hakuna kilichofanyika unanipigia.
Karibu sana mheshimiwa.
Hamna shida. Diwani wa hapa ni wa CCM. Mbunge wa hapa ni Mama Ndalichako. Rais wa hapa ni Samia. Kwa lazima tuwasaidie. Wanatekeleza ilani ya CCM. Kwa tuta.
Karibu sana mkuu.
Na mwenezi. Haya, sawa. Asanteni.
Haya.
Kamati ya siasa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi wilaya Kasulu imekuja kutembelea soko hili kubwa la mazao lililopo Kasulu. Kuna mradi wa mashedi upo katika mazingira yale ya Ya nyuma, lakini pia tumepata fursa ya kuja mpaka huku kuona mradi wa Mashahidi unaendelea vizuri, lakini pia tumekutana na changamoto zilizotolewa na wananchi. Tumekubaliana na serikali namna ya kutatua. Kwa hiyo serikali tumekubaliana nayo ndani ya wiki moja waje watatue, na changamoto kubwa ni masuala ya kiafya na maeneo ya barabara. Kwa hiyo tumekubaliana na nadhani kwa muda mfupi tutakuwa tumemaliza. Changamoto nyingine ni watu kutokulipa ushuru wa halmashauri. Tunaendelea kuwasihi wananchi kwamba pamoja na changamoto zilizopo zinakuja kutatuliwa, lakini lazima na wao wajue sehemu ya haki yao pia ni pamoja na kulipa ushuru ili ya mambo mengine yaweze kuendelea.